Hali ya wanawake na ujasiriamali nchini Tanzania imekuwa ikiboreka kwa hatua, lakini bado inakabiliwa na changamoto kadhaa, nyingi zikiwa wazi na nyingine zikiwa ni migogoro inayotokana na maslahi ya uongozi au kikundi cha watu wachache, ikiwemo mitaji, ahadi zisizotekelezeka za wanasiasa na hata maeneo ya kufanyia shughuli zao ili wapate kujikwamua kiuchumi. Karibu katika makala hii fupi ya kuangazia changamoto zinazowakabili wanawake wajasiriamali katika soko la Sabasaba jijini Dodoma. Mimi ni Felista Richard, mwandaaji na msimulizi katika makala hii. Wanawake wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanalea na kukuza uchumi na kipato cha familia na taifa kwa ujumla kwa kujishughulisha na ujasiriamali ambao umekuwa mkombozi kwa wengi pamoja na uwepo wa changamoto. Soko la Sabasaba jijini Dodoma ni miongoni mwa soko lenye wanawake wajasiriamali wengi, lakini wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya kuhamishwa, ambapo mgogoro huo umekuwepo kwa muda mrefu sasa ukiwa hauna ufumbuzi. Je, wanawezaje kufanya biashara zao ikiwa sokoni hakuna utulivu wa mazingira ya biashara zao?
Kwa jina naitwa Ashura, mfanyabiashara soko la Sabasaba hapo nyuma. Mimi ni mfanyajasiriamali wa bidhaa ndogo ndogo, matunda, vitunguu na karoti na vitu kama hivyo. Changamoto za hapa sokoni. Changamoto tunaokutana nao hapa wafanyabiashara, kwanza ni adha ya viongozi wetu wa siasa. Kwa mfano kama CCM walituahidi kutufanyia mambo mazuri, lakini mpaka dakika hii tuko hapa chini, bidhaa tunapanga chini. Ni changamoto nyingi sana. Kwa mfano kama kipindi cha mvua, yani matunda unakuta yanaondoka na mvua, maji, nini, kero. Hata wateja wanaokuja wanakuwa wananyanyapaa kwa sababu bidhaa wanazikuta chini kwenye hali ambayo sio salama kiukweli.
Jina langu ni Yana, mimi ni mfanyabiashara wa hapa soko la Sabasaba, nauza viazi. Kiukweli hali ya soko kwa kipindi hiki cha jua ni kizuri, ni nzuri, lakini kipindi cha mvua tunapata sana changamoto. Kama unavyojua viazi vinawahi kuharibika kwa kipindi cha mvua na tunauzia chini, kwa tunapata sana hasara. Na mwaka jana halmashauri walikuja wakatoa stendi, wakatuahidi kuwa watajenga soko, lakini mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote kimefanyika, na wafanyabiashara kama hivi muda mwingine tunafukuzwa, hatuna sehemu ya kupanga. Hivyo yani serikali mtuangalie jamani, tunateseka.
Ukiwa sokoni hapa, wanawake hawa wajasiriamali hawawezi kusita kuweka bayana chanzo cha mgogoro huu ambao umekuwa ukisababisha biashara zao kukwama hata katika mauzo. Licha ya changamoto, kumekuwa na mafanikio katika ujasiriamali wa wanawake hawa. Wanawake wengi wamefanikiwa kujenga biashara ambazo zimeweza kubadilisha maisha yao na jamii zao.
Mafanikio yapo kiukweli, siji hapa na kuondoka bure. Chochote kitu napata, naweza kusomesha watoto wangu kuweza kwenda shule, kula na nini na kuvaa na vitu vingine vya maendeleo naweza kufanya kutokana na biashara yangu hii.
Matarajio ni kuona wanawake wengi zaidi wanapata fursa za kujiendeleza kielimu na kupata mitaji ya kuanzisha na kukuza biashara na hivyo kuchangia zaidi katika uchumi wa taifa. Hata hivyo, uongozi wa soko la Sabasaba hapa jijini Dodoma uligoma kabisa kutoa ushirikiano juu ya madai haya ambayo yametajwa na wafanyabiashara kuhusu mgogoro wa eneo la biashara na namna ambavyo serikali kupitia halmashauri ya jiji la Dodoma pamoja na kauli ya Chama cha Mapinduzi CCM kwamba eneo hili lingeliboreshwa zaidi kwa ajili ya kufanya biashara. Viongozi wa soko hili wamesema kwamba kwa sasa biashara imetulia. Wananchi ama wajasiriamali hawa wanaweza kufanya biashara pasipo bugdha. Hata kipindi cha mvua kwao imekuwa ni sehemu ya kuendelea kujiingizia kipato pasipo kuona adha ya aina yoyote ile, na kwamba wapo hapo hadi pale umauti utakapowakuta. Waswahili walishanena, penye utulivu pana mafanikio. Nami naamini katika msemo huu, kwani wajasiriamali hawa wana nia moja tu ya kujikwamua kiuchumi, na inawezekana ikiwa watapata uhakika wa mahali walipo Na wengine wataongeza mitaji na kuajiri wengine pia. Kwa ujumla, hali ya wanawake na ujasiriamali nchini Tanzania ni ya matumaini, ingawa kuna kazi kubwa ya kufanywa ili kuhakikisha wanawake wanapata fursa sawa na wanaume katika sekta hii. Naamini umenifuatilia vyema katika makala hii fupi ya wanawake na ujasiriamali na umejifunza mengi kuhusu shughuli zao na changamoto wanazokabiliana nazo. Mimi ni Felista Richard, mwandaaji na msimulizi katika makala hii. Nikutakie wakati mwema.